Madhe unateseka juu ya kutoongea ukweli tu.
Na kiburi, kiburi.
Na kiburi tu.
Na hiyo kitu ndio ilinikasirisha sana.
Eh.
Hiyo kitu ilinikasirisha sana na na
Eh.
Daktari, daktari,
mimi naharibu muda wangu bure kusimama hapa nikisema ati nipige nao story.
Mm.
Tungejibizana mpaka jioni na hakuna kitu tungefanya.
Mm. Sasa angalia maisha yenu.
rudisha hizo, kubali, rudisha hizo vitu.
Eh?
Waende, lakini kwa sasa wacha wapate adabu yao.
Mm. Mm. Acha niwaulize kama watakubali. Hello, hello guys. Welcome to JM Show. So guys, we're here na before you continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share. So guys, we're here na Stacy alinipigia simu akiniambia ni kama siku mbili zenye walikuwa wamepewa watu wamrudishie mali yake hawakurudisha, na akaniambia ni kama hakukuwa na mwelewano. So that is where we are here. Ni aje mam? Uko tu. Ni aje Sam?
Ko fiti.
Uko sawa? Habari?
Niko sawa kabisa kabisa kabisa.
Kabisa. Kabisa. Oh, ni aje?
Poa sana. Nimefurahi kuwaona wote hapa.
Mhm.
Juu so long as daktari ako hapa na watu wote wenye nahitaji ndio nipate chenye nataka wako hapa.
Mm. Mm.
So naamini leo itakuwa ile siku eh.
Mm. Na uliniambia ulikuwa unarudi kazini, si ndio?
Nafaa kurudi kazi. Kwa hivyo waharakishe sana.
Mm. Mm.
Eh.
Ni sawa, ni aje Lynn?
Niko poa.
Uko sawa sahi? Oh, ni aje Martin?
Mi niko freshi lakini nimekula moto sana.
Mhm. Mm.
Manze, last time niliongea na doc hapa daktari.
Mm.
Nikamwambia mimi kenye ilifanyikia painting wangu hapo hivi, sitaki tena inifanyikie, so mimi nilikuwa radhi kurudisha ma.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kwa maana nikaambia Stacy hapa my sweet moyo aje.
Eh? Moyo. We, ah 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 ah.
Sweet moyo, cheza chini. Cheza chini. Ndio kwa maana nikamwambia Stacy hapa hivi, tufanye aje?
Mm.
Watu warudishe mali yao. Mimi sitaki adhabu yenye ilifanyika ifanye tena.
Ikufanyikie.
So nikafanya aje? Nikaambia maadha hapa hivi, ile mali tu yenye uko nayo jamani, rudisha.
Mhm.
Rudisha, akakataa.
Ni sawa sawa. So daktari, umesikia venye wamesema. Yeah, so asante sana kwa kufika.
Nashukuru nimefika kwa hichi kikao tena.
Mm. Mm.
Nakumbuka muda uliopita tukiwa pamoja tuliacha kama nimepeana siku mbili.
Mm. Mm.
Yeyote ambaye ako na kitu chochote ambacho ni cha huyu msichana Stacy awe amerejesha.
Mm. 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 Mm.
Na nashukuru wote wamekuja tuone mbivu na mbichi.
Mm. Mm.
Maana najua hata walipoenda kukaa chini hawakukuwa na maelewano.
Mm. Mm.
Maana kuna watu wanaona wakipeana ile kitu, ile karatasi watabaki bure.
Mm. Mm.
Sasa ndo maana hata hakukuwa na makubaliano baina yao.
Mm.
Na sasa nashukuru wamekuja, maana hakuna mtu yeyote mwenye angekosa.
Mm. Mhm.
Wote walikuwa mikononi mwangu.
Mm.
Na mimi ndo nimewezesha pia kuhakikisha kuwa wote wamekuja hapa.
Mm.
Nashukuru na najua tutakapoondoka hapa msichana wangu Stacy atakuwa kuna kitu atakuwa amepokea.
Mhm. Mhm.
Hata kama ni moja, maana kazi yangu nafanyanga kwa hatua.
Mm. Mm.
Hata kama itakuwa ni moja,
Mm.
tutakuwa tushapiga hatua moja nyingine.
Mm.
Na pia watu wote wamehusika kwa hii, wahusika wote watakuwa wamejitokeza.
Mm. Mm.
Hata kama atakuwa ni mmoja, lakini tutakuwa tushapiga hatua nyingine.
Mm. Mm.
Na nashukuru nimekuja tena kwa mara nyingine, nashukuru sana.
Ni sawa sawa, asante sana daktari. Yeah, so Stacy ulipata ile ingine, so saa hii wacha ashughulikie hizi zingine kwa haraka ndio at least uweze kurudi kazini.
Aha.
Yeah, so mama Mato, unajua daktari alikuwa amewapea siku mbili na akasema muende mdiscuss as a family, muone chenye mtarudisha. Oh, si eti muone, mrudishe kila kitu ya Stacy. Yeah. So
Nini inarudishwa?
Rudisha nini?
yeah.
Nini inarudishwa?
So asi daktari alikuwa amesema mrudishe mali ya Stacy kama kuna
Uko serious unauliza ati ni nini narudishwa?
Mimi sina kitu yote yako.
Na ushiki hadi simu yangu.
Mimi sina kitu yoyote.
Mimi nashangaa tu.
Uko sure una?
Mnarudisha, tunarudisha nini?
Sina. Tunarudisha nini?
Tunarudisha?
We hata anza kunirudishia pesa zangu.
Kwanza
Jua
Hebu acha tusikize.
mtego wa panya unasa waliomo na wasiokuwemo. Sasa utakuta wameanza kuulizana hapa maswali na wahusika wote wako hapa. Hata walipokosana, walipoenda kuketi, wote wanajua tu wako naye, lakini utakuta mtu anasema ana ni kitu gani inaongelewa, hata anajifanya ni kama ajui. Lakini mwisho wa siku utakuja kujua ule mwenye alikuwa anasisitiza kuwa ajui kitu chochote ndio utajua ni yeye ako naye.
So mama Mato, so mlielewana aje kama family before niingie kwa mama mlezi wa Stacy? Mlielewana aje?
Ni nini ilikuwa tuelewane? Si ile siku mimi niliwaambia vitu ni Mato ako nazo zote, mimi hakuna kitu niko nayo.
Tulielewana, Mato arudishe vitu. Hivyo.
Hivyo ndio mlielewana.
Mimi hakuna kitu niko nayo.
So Martin ndio ako na vitu.
Kwani ulipatia nani?
Na sasa wewe ulipatia nani?
Ulikuwa unatupea simu, ulikuwa unapea bwana yako.
Ulikuwa unatupea? Ama ni bwana yako?
Oh, sasa hii sasa mnaniongelesha hivyo bado? Hamkuona chenye ilifanyikia mwenzenu hapa?
Ah, acha tuifanyike bwana.
Nini?
Unajua mi acha tu niwaambie, rudisheni tu vitu.
Ah, sarakasi.
Hadi saa hii mamu wewe ongea tu. Unajua bado kichwa kinaniuma.
Hizo ni sarakasi.
Ni sarakasi.
Na utakuwa hiyo sarakasi yenyewe.
Ai, hakuna. Ah, siamini.
Kama unangoja itakufikia na utatamani.
Ah, siamini. Haiwezi.
Ni Mato ako na kila kitu atatoa. Si ni wewe ulevi yako ndio imefanya hizi vitu
Mimi sina.
Mimi sitaki kujua kama ni
zote.
Ama ne.
Martin ndio ako nayo ama ni mama yako. Mali nataka.
Nani alikuwa bwana yako?
Sasa
Ulikuwa umetoa.
Chochote chenye kilibaki. Na wewe venye unaniongelesha hivyo hadi unaniambia niende pesa zangu shuleni. Hizo pesa utarudisha hapa bila kujua.
Sawa.
Atarudishaje na ashamaliza shule?
Ulikuwa umetoa.
Ataitisha shule.
Atarudisha.
Ama ulikuwa umetoa.
Hata kama ni cheki utaniandikia ya pesa zangu.
Wewe unasumbua.
Haya sawa.
jamani,
Hadi check.
Okay.
Si mchezo.
Naomba okay, anyway, hapa hatujakuja
Sitaki upuzi mimi.
jamani,
vita but Mato, unajua ulikuwa umesema mtarudisha vitu zote na nataka tu kila mtu hapa aseme ukweli. Nani ako na mali ya mwingine ama nani ameweka ndo ndo uh-huh.
Mimi niko na ukweli. Mato nitakuwa na mambo vitu za wenyewe arudishe. Nishamaliza. Hiyo ndio ukweli.
Madhe,
Mato arudishe.
Mato na madhe ni vitu mbili different. Ama je, unasikia nini?
Wewe umesikia Mato madhe.
Umesikia Mato ama
Huyu kijana
Mato.
umesikia madhe?
mama.
Mato ni huyo, madhe ni mimi.
Na yeye ndio bwana yake. Sisi hatujaoa udem. Tumeoa udem tangu lini?
Kwani ile time yenye mlikuwa threesome sasa saa hii ndo unamruka?
Ah, tena.
Hakuna bwana kuruka bwana. Ndugu yangu afanye mambo yake bwana.
Arudishe vitu.
So saa hii pia umemruka. Unajua last time ulisema you have disowned.
Kila mtu abe mzigo wake bwana.
Ewe.
Oh, niko na si ako na mgongo yake.
Wewe
Mimi siambiwe kitu yoyote.
Ametulia. Tuko tunakunywa pombe na wewe.
Mimi nilisharudisha.
Beba mzigo wako.
Ambia huyo aanze kuniandikia check.
Unajua mimi nilisharudisha, usini involve wewe.
I need my money.
Mi kusema ukweli, one God in heaven. Mi sitaki kisanga yenye ilifanyike inifanyikie. That's why mimi I'm very honest.
ukiangalia nani?
Mam, surudishe tu hii mambo iishe.
Mtashangaa.
Kuwa honest ukiangalia daktari.
Isifikie hata daktari. Daktari. Mam ndo ako na hii, ako na kila kitu.
Uko na mama mwingine kando na mimi?
Unaona, Stacy, si unajua mimi na wewe siwezi kukunini.
Mimi na wewe nini?
Ah, tena jamani.
Bora mimi nilishawarudishia.
Mimi na wewe nini?
Bora mimi nilisharudisha.
Jamani, si yeye ndo ako na vitu jamani.
Do painting, do painting.
Mi bora ewe mimi nilisharudisha. Mi usiniwekelee.
Jamani, msinifanye tu hivi ni nini?
So msianze kurushiana ball na daktari alipeana muda wake, si unaona?
Mi sahii nisharudisha.
Na hiyo muda imeisha. So mama Stacy pia wewe juu Stacy alikuwa amesema kuna vitu zingine uko nazo. So wewe uliamua aje? Juu hata Stacy ulikuwa umeniambia unampigia simu achukue.
Yeah, hakuwa anashika simu zangu.
Mimi sikuwa nasikia, sikuwa naona simu yoyote.
Nilimpigia hashiki. Au kukuwa unaona simu yoyote?
Nani sikuona simu yoyote na hakuna kitu narudisha.
Hakuna chenye unarudisha.
Hakuna.
Uko sure?
Sasa nini narudisha?
Madhe wewe ukuona hiyo time yenye alikuwa anakufunzia hata watoto akiwa maid.
In fact hata huyo ameniblock.
Huyu ni nani?
Sikatai.
Wewe umeniblock.
Huyu ni nani? We.
Na mimi nikuambie, so long as you're here, unaenda kuzileta
Mimi unanipigia ya nini? Mimi unanipigia ya?
Hizi ni sarakasi hizi.
Ni sarakasi.
vitu zangu. Hiyo nyumba yenye unaishi, unadhani unaishi kwa hewa?
Unanipigia ya nini? We.
In fact hata sasa hufai kukuwa unaishi hapo.
Ni sawa.
Sasa wewe unashughulika
Siishi kwa hewa.
Usonge.
kivyako.
So unaona?
So okay, msianze kurushiana ball.
So unaona Jay? So unaona Jay, tunaona hata Stacy anajua. Anajua mama ndo ako na mali.
Ni sawa. Na nani nilipea nani documents abebe? Si ni wewe? Si hiyo document nirudishe?
Ni sawa chief.
Mimi sitaki lawama.
Okay, hiyo title deed nani alikuwa amepewa?
Mato ako nayo.
Oh, as in nani Stacy, unajua hata mimi.
Nimekwambia Mato ako nayo.
Sasa
Hiyo.
Sasa nyumba ni yako.
jamani.
Oh.
Madhe unajua mimi najua.
Kwani mamangu alikuwa ameoa Stacy.
Si alikutoa kwa mabati akakupea hiyo nyumba.
Jay. Sasa mimi mnaniambia nirudishe mali. Nirudishe nini? Nini? Sina, nirudishe, nijirudishe mimi.
Na wewe unafaa uache pombe.
Hiyo nilikupea.
Hey.
Jamani. Sina.
Madhe usikue muongo.
Regesha.
Unajua hadi hiyo siku tukikuja kwako
Hata wewe regesha.
Nini?
ulikuwa na kila kitu kwa nyumba.
Wewe kuna kitu unaongea.
Narekesha nini?
Kwanza wewe ndio umeleta hizi vitu zote.
Sasa kwa vile nilikuwa
Wewe kama ungeleta
Unakuja, ha?
na vijana wako.
msichana kwa maisha yetu, ungekuwa unateseka hivi.
Mimi kitu yenye tu naweza omba tu hapa hivi. Daktari afanye tu mambo yake, waone nani ako na hiyo mali. Juu sasa hapa hivi ni kukurukiana ngori hapa hivi.
Okay. Ni sawa. Juu kila mtu amesema huyu ako na mali, mimi sina, sirudishi. Daktari ako hapa. Wacha daktari aseme. Unajua daktari sasa tufanye aje juu hawakuelewana.
Unajua wahenga walisema cha mwenzako kikinyolewa chako kitie maji. Sasa hawakushuhudia kilichomfanyikia huyu msichana lini. Ile wakati alikuwa anakatalia ile karatasi ya ile nyumba. Sasa saa hii wanasema daktari afanye chochote anaweza fanya. Saa hii wanaona anaongea tu pole pole. Sasa walienda wakaketi chini lakini hawakuelewana. Maana kwa kila biashara hakukosi msaliti. Na kuna kundi la watu wawili ambao hawataki kuongea ukweli. Maana wanaona wakipeana ile karatasi watabaki bure. Na mi nilikuwa naomba tu mamake Martin atuambie ukweli iwapo ajui ile title deed ya ile shamba iko wapi. Tunaomba tu atuambie ukweli.
Mama Martin, daktari anasema kuna watu wawili wenye hawataki kupeana ukweli na anataka tu we mwenyewe umwambie kama haujui mahali hiyo title deed iko.
Nimekuambia Martin ako na kila kitu. Atatoa arudishe. Mimi hakuna kitu niko nayo.
Mimi hujai kuwa nayo.
Mamangu alikuwa ameoa msichana. Ni Martin alikuwa ameoa msichana. Martin alikuwa na mama.
Unaongea nini hapa?
Unajua mkiendelea kupingana Mtaona tu venye pia mimi unajua nilisikia uchungu, mtasikia uchungu.
Ongoja wakati wako.
Uchungu. Uchungu gani? Uchungu gani?
Okay, ni sawa basi. Mama Martin kama umesema ni
Madhe amesema hana bwana. Mambo na mingi mingi ati Mama Martin kama amesema hana.
Martin ako nayo.
Hey.
Sawa basi.
Unajua mfano watu kama mama Martin nimekabiliana nao wengi sana. Unaambia mtu unampea onyo, tafadhali naomba tu useme ukweli kwa mara ya mwisho. Mtu anakwambia hakuna kitu kitamfanyikia na hakuna na anakataa tu kwa anakuwa na msimamo mmoja. Yale mambo anasema ni ya ukweli na si ya ukweli. Sasa hii wanarudishia mpira Martin. Na Martin hata hajahusika kwa hiyo mambo ya karatasi. Hata ukiuliza Martin mwenyewe hata hajui hiyo karatasi iko wapi. Lakini sasa hiyo wamekazia tu Martin ni Martin yako nayo. Na alafu anaanza kuuliza maswali, hiyo karatasi kwani yenye inaulizwa imeenda wapi, ni kina nani wako nayo? Na sisi hatujakuja hapa mzaa. Mimi nimeacha shughuli zangu mingi sana. Sasa hii hata ningekuwa nashughulikia watu wengi sana. Kuna watu wengi sana wanahitaji msaada wangu. Na nimejinyima nimekuja hapa. Sasa kwa mama Martin.
Mama Martin.
Habari yako?
Daktari anakusalimia.
Sema.
Habari yako?
Sema.
Nitasema tu. Usijali. Sasa Mama Martin, nakuuliza kwa mara nyingine. Sema kweli hiyo karatasi iko wapi?
Daktari anauliza tuseme ukweli.
Tukiongea yote hujasikiza.
Unajua hatujakuja hapa mzaa. Na kuna vitu vingine tunafaa kufanya. Haina haja tu haribu muda bure. Sasa nimekupea muda utuambie hiyo karatasi ulipeana wapi?
Iko na Martin.
Iko na Martin. Sio? Uko na uhakika ambacho kila kitu ambacho unasema ni kweli?
Mimi hakuna kitu niko nayo.
Unajua na nitajirudia tena, mimi sijakuja kufanya mzao wote hapa. Kuna kazi nyingi sana nimeacha. Sasa unavyoniona naongea polepole, utaniona, utaona kala yangu nitakapotoa makucha. Sitaki kutoa makucha, mimi nakuomba tu useme ukweli.
Ukweli gani unataka?
So uko na uhakika ni Martin yako naye?
Si ndio nimesema ako nayo na atoe.
Martin.
Martin.
Mamako anachosema ni ukweli.
Ni kweli.
Ati mimi niko nayo? Mimi? Mimi nitoe wapi na yeye anajua ako nayo? Jamani, mama usiongee ukweli.
Ni ukweli gani unataka?
Ni sawa.
Hakuna story mingi bwana. Daktari afanye mambo yake bwana. Hakuna mambo na mama.
Daktari unaona?
Sawa basi.
Afanye mambo yake.
Unajua mimi nilishawaambia rudisheni tu, rudisheni tu. Unajua mimi nilisharudisha. Haya.
Hatutaki kuharibu muda zaidi. Mimi wacha ni ule ambaye ule mtu ako na ile karatasi, nimesimama karibu na yeye na yuko mbali sana. Na mamake Martin ndiye alimpea hiyo karatasi. Walipojadili hawakuelewana na aliona akipeana ile karatasi atabaki bila. Sasa akarushia mpira mtu mwingine ili akae nayo. Ule huyo mtu niko naye hapa karibu. Ni mamake Stacy wa kumlea.
Mimi
Ni ukweli? Okay, ulikuwa umepeana hiyo document kwa mama Stacy.
Mimi sitaki ubishi. Kama anasema ni kama atasema ni uongo. Unajua mimi mzee kama mimi siwezi amka niseme uongo na ni kitu najua. Na ile kitu anaona mara mbili ama mara moja, mimi naona zaidi ya 100. Hata akisimama juu ya mti hawezi ona, mimi nitakuwa nishaona nikiwa hapa chini. Hiyo karatasi mama Stacy, mama mlezi wa Stacy ndiye ako nayo, na tunataka aseme ukweli.
Mama Stacy, tuko hapa tu. Unajua, ongea tu ukweli.
Mimi hakuna kitu niko nayo.
Hauna hiyo document?
Sina.
Mbona hutaki kurudisha chenye hujatolea jasho?
Kitu sina.
Oh, so ni hauna kabisa.
Sina.
So daktari anasema uongo.
Ama unataka tuende kwako ndio
Anadanganyana.
Anadanganya.
Ama tufanye nini?
Amesema hana
Wewe nyamaza, ni mama yako.
Sasa narudia mara ngapi?
Unaona nini?
Sawa basi.
Mimi sina.
Acha
Na nikishinda nikisema sina sina.
Hawa watu wanadharau daktari. Daktari amesema tu ule mtu mwenye ako na hiyo karatasi ako kando yake. Nani mwenye ako kando yake? Ni wewe.
Na sina.
Huyu mama mlezi wa Stacy walienda wakakaa chini na mama Martin kivyao wakajadili, wakaona haina haja warudishe hiyo karatasi, lakini huo ni mpira ulikuwa umerudishwa kwa mama yake Stacy mlezi. Sasa hiyo wanashangaa ukweli wote umetokea wapi?
Siku za mwizi 40.
Baba yako una siri. Si nilikwambia unyamaze.
Ngoja. Okay, kuna kitu yenye wawili mnajua.
Bali nilikwambia uweke, mbona
Hakuna siri ya wawili.
Washaanza
wewe?
Ulipigia mtu story kuna vitu wewe.
Nani nimeambia?
Shauri yako.
Wewe ndio umesema.
Wewe ni shauri yako.
Tulikuwa tunawaambia waseme ukweli saa hizi, unaona sasa
Hebu kidogo tunyamaze, si mlisema hamjui kitu, acha daktari sasa wapange.
Maneno imejulikana.
Ule wakati ambao tulikuwa tunaanza hichi kikao, si uliona huyu mama Stacy huyu wa kumlea alikuwa anaongea hana kitu chochote, hata ni kama anaongea ni kama mtu mwenye ajui story yoyote kulingana na hii kitu, hii mambo yote inaendelea hapa. Alafu mama Martin anasema hiyo karatasi ni Martin yako nayo, na hiyo kitu haijanifurahisha kabisa. Haina haja, na unajua mimi nasikianga vibaya sana mtu akikataa kuongea ukweli. Na mpira wote walikuwa narushia kijana Martin, na Martin hata hiyo karatasi hajui iko wapi.
Nilikwambia ufiche hizi maneno.
Sasa wewe juu ushasema niko nayo na sirudishi.
Oh. Sasa angalia tu. Ngoja. So ni ukweli ni wewe uko naye.
Na sirudishi.
Na sasa mama Martin mbona hukusema ukweli?
Yote mnataka kuniacha hivyo. Sirudishi.
Daktari. Kama ni akiwa kama ni wewe, alafu mtu anakudanganyia ni wewe uko na hiyo kitu, alafu sio wewe, alafu inakuja baadaye inasemekana huyo mtu ndo ako na hiyo kitu, unaweza mfanyia adhabu gani?
Au ni watu wenye unaishi nao?
Mato kuna mdomo mingi.
Huyu kijana yako, huyu kijana yako
Hata ujielewi wewe uko upande mgani? Mara uko huku, mara uko huku, uko wapi?
Madhe, unajua mimi nilikuwa nimewambia mapema. Rudisha tu, madhe, rudisha tu.
Malizana na yeye.
Tena umeniruka na tulikuwa tusaidiane.
Wewe shughulikia,
Lakini unajua mama Mato tulikuuliza.
Ulimpatie, si umesema
Mama Mato
Ulikuwa unataka nifanye aje wewe?
Hapana, Stacy amalizana mama yake. Sorry, imeisha. Achana na mama yangu bwana.
Si mama yake.
Yeah.
So sasa tena umekuwa side ya mama.
Watu wamalizana mama yao bwana. Mimi niko na mama yangu.
Lakini wewe bro,
Mama yako atakuruka tu kama ndugu yako anarukwa.
Ndio hiyo Stacy. Thank you.
Hapa ni kurukana tu.
Madhe, rudisha tu juu nikikwambia sasa inateseka.
Ongea na daktari hapo uone venye unafanya.
Aha, daktari, wacha tusikize daktari.
Stacy, mtoto wangu Stacy, unakumbuka tukianza kazi yako? Nilikuahidi kuwa kazi yako nitaifanya kwa hatua na nitahakikisha kuwa kila kitu chako ambacho umedhulumiwa lazima kinarudi kwa mikono yako. Na tukaanza na ile karatasi nyingine, ukarejeshewa.
Sasa saa hii tumekuja kwa karatasi ambayo ni ya shamba, ile ingine ilikuwa ya nyumba, sio?
Ndio.
Sasa tunahakikisha kuwa kila kitu kinakurudia, na bila shaka nakuahidi kuwa mi niko na wewe, nitasimama na wewe hadi tamati. Na hapa saa hii kuna watu wamenikosea. Mama Martin amenikera sana. Maana nilikuwa najaribu kumwongelesha mara kadhaa aseme ukweli. Hajasema. Sasa kwa hiyo sababu lazima apate adabu. Ndajue kuwa mi sijakuja hapa kufanya mzaa. Unajua ananiangalia tunaongea polepole, anashangaa huyu mzee anaongea nini. Wameanza na kiburi, walikuwa wananidharau sana. Sasa mtoto wangu Stacy, Mi nitakupea command.
Naam.
Unajua mi sifurahiangi mtu akiniongelesha kwa kiburi, na nimejaribu kumwambia mara kadhaa aseme ukweli na amekataa. Mi nitakupea command ili apate adabu. We mwenyewe utaniambia kile kitu ambacho atafanya ili apewe hiyo adabu.
Unataka apewe adabu gani?
Nataka wawili hawa ama hata kama ni wote.
Wote.
Mhisi muwasho fulani kwa mwili ni kama wanawaka moto.
Oh.
Kwanza tutaanza na mamake Martin.
Mama yake Martin.
Maana ni yeye, ukweli wote ulikuwa utokee kwake. Kisha baada ya hapo sahi sahi tu mama nani, mamake mlezi, iwapo atakubali tutamsamehe, lakini iwapo bado atakataa pia atapata adabu yake. Sasa mimi nakupa ruhusa, muulize kwa mara nyingine ya mwisho, tuone kama atarudisha. Alafu huyu apewe adabu yake. Anza na huyu kwanza.
Enda kwa mama yako amesema
Huyu asinishike bwana.
Mbona ulikuwa unaleta kiburi?
Mama yako amesema ako nazo, ameshakubali ako nazo.
Mbona kiburi?
Amesema atatoa.
Lakini unajua maadhi uliambiwa useme ukweli ukakataa.
Ni sawa, amesema ako nazo, ni nini?
Sasa tunamalizania tu hapa.
Kai, tunamaliza nini? Wewe sasa ona hizi vitu.
Tunamalizania.
Tunamaliza nini?
Mato unawafanyia nini maadhe bwana?
Umenishika nini?
Mato je, vitu zote ni zako.
Daktari, si nimeshakubali. Ameshasema
Maadhe,
Sasa angalia kiburi yako ya kutosema ukweli. Daktari amekasirika.
Atarudisha daktari.
Yangi mtu akileta kiburi.
Na wewe utarudisha ama?
Unajua kusema ukweli, Ukweli mweka mtu Na yeye alikuwa anakataa kusema tu ukweli kuwa rafiki yake ndio hiyo ako na hiyo title deed.
Mali yangu. Yenye hujatolea jasho.
Hiyo sijafurahia kabisa.
Ameshakubali.
Sasa baada ya hapa, baada ya yeye ni huyu mama ambaye niko na yeye karibu hapa, mama yake mlezi.
Unamsikiza daktari?
Sasa mama Stacy, tuko na wewe hapa.
Acha kwa maadhe bwana, kwa Mato. Acha kwa Mato huko bwana.
We ngoja, ni wewe sasa next, eh? Ni wewe next unajua.
Mama mlezi. Mama mlezi.
Stacy, naomba usikie daktari.
Nakuuliza Mama mlezi kwa mara nyingine, utarejesha hiyo karatasi ama utarejesha?
Utarudisha?
Naongelesha bubu ama naongelesha mtu?
Urudishi.
Daktari, pea huyo dabi yake.
Rudisha tu, utateseka, ona venye anateseka.
Sasa namuongelesha anajifanya bubu na hiyo inanikasirisha zaidi. Sifurahie.
Unaona nilikuwa na huruma kwa Lynn, lakini sasa nimeona Mama Stacy ako na kiburi.
Huyu mamako mlezi ni kama ako na kiburi zaidi hata ya huyu. Mupe adabu.
Haya, unarudisha? Mali ni yako?
Sirudishi.
Mbona usirudishe?
Sirudishi. Rudisha, rudisha usiteseke.
Ni mali ulitesekea? Ulitafuta? Pesa ni zako?
Sirudishi.
Urudishi? Fanya mama.
Ndio hiyo mambo yako.
Wajikune. Saa hii angalia wewe unajua.
Samehe tu. Ameshakubali. Amekubali ako nazo atarudisha. Naumia.
Angalia tu. Mahali sasa unafeel aje?
Ulisema ni sarakasi. Bado ulisema ni sarakasi.
Amekubali ako nazo atarudisha.
Daktari, hao watu wanafaa kukaa hivi hata siku mbili tu.
Mimi nilikaa siku mbili wakae wiki, mimi nilikaa siku mbili wakae wiki moja.
Mato madhe yake siku mbili.
Daktari.
Wakae wiki moja.
Daktari.
Unajua
Atatoa, tumekubali.
Hata tunaweza amua kaa hivyo usiku mzima, watembee barabarani wakijikuna.
So daktari, naona hao watu hawajikuni hapa. Hebu ongeza bwana.
Dawa yao niko nayo.
Nikiwa hapa lazima watajikuna zaidi.
Wajikune kabisa.
Mimi hata naweza amua jikune siku yote, lakini haitakuwa furaha yangu.
Ongeza momentum.
Command iko kwa huyo msichana.
Oh, yeye ndiye atawaguza waongezee.
Wacha
Oh, sawa. Bado uko na command, waguze. Hata nilikuwa nimewahurumia.
Atatoa.
Venye inafaa. Zaidi na zaidi. Hao watu wafai kuhurumiwa.
Daktari.
Kiburi imekuwa hapa.
Daktari amekubali atatoa.
Kwanza we Martin, wewe.
Atakubali Mama Stacy atatoa. Daktari naumia.
Mati bwana, unatuharibia familia.
Wewe ndio next. Mimi unanisinya.
Daktari atatoa.
Mimi nataka Mimi nataka ujikune.
Amekubali atatoa.
Kiburi lazima ishuke.
Atakubali.
Sasa mi nataka waendelee kujikuna, maana wamenifanyia madhara mengi sana. Na mtoto akililia wembe lazima umpe. Sasa hiki ni kionjo tu. Iwapo watazidi, bado watajikuna mpaka jioni. Mi nataka waendelee kujikuna. We mama.
Maadhe utarudisha? Utarudisha?
Daktari si alishakubali atarudisha vitu.
Sasa hivi wanataka kunipigia magoti mimi sitaki. Waendelee kujikuna.
Alishakubali atarudisha vitu.
Lakini unajua maadhe unateseka juu ya kutoongea ukweli tu.
Na kiburi, kiburi.
Na kiburi tu.
Na hiyo kitu ndio ilinikasirisha sana. Hiyo kitu ilinikasirisha sana na
Daktari, daktari.
mimi naharibu muda wangu bure kusimama hapa nikisema ati nipige nao story. Tungejibizana mpaka jioni na hakuna kitu tungefanya.
Sasa angalia maisha yenu.
Rudisha hizo, kubali rudisha hizo vitu tunaumia.
Unarudisha? Unarudisha?
Hii uchungu imezidi.
Unarudisha? Yu amekubali Stacy. Stacy unaona aje?
Mi hata ningependa iendelee.
Tafadhali mama yangu, tafadhali.
Hiyo ndio furaha yangu. Hakuna cha tafadhali.
Atarudisha, atarudisha, ameshakubali atarudisha.
Kiburi imepungua.
Daktari.
Atarudisha.
Mimi hufanya venye mtu anataka. Iwapo wangekuwa wameshasema ukweli ama huyu angekuwa ashakubali kuwa ni yako na hiyo karatasi, tungekuwa tushamaliza hii story.
Atarudisha.
Hata sahii kila mtu angekuwa ashaenda shughuli zake, lakini sasa kwa vile walikuwa wanakataa na hawakuwa tayari kusema kweli, hapo ndo ningetoa makucha yangu. Na ni watu wengi sana wamepitia hiyo njia, hata kuna wengine wanajikuna mpaka jioni. Lakini iwapo atakubali kuendea,
Atarudisha.
tutawaamuru waendee. Lakini kwanza wacha wapate adabu kidogo kwanza.
Rudisha vitu.
Stacy daktari anakuongelesha.
Naam.
Sasa kwa vile mtoto wangu, kwa vile walikuwa na kiburi sana, mimi ningependa wajikune kwanza.
Atarudisha, ameshakubali anarudisha.
Wajikune kune kwanza. Huyu mama ndo alinikasirisha sana, maana ni kama alikuwa anataka kuniletea kiburi na anadhani mimi sasa niko hapa kwa kufanya mchezo. Wazidi kujikuna kidogo kwanza. Iwapo pia watakubali kuendea, tutaamuru waendee, lakini kwa sasa wapate adabu yao.
Kabisa.
Acha niwaulize kama watakubali. Ni mama utarudisha?
Ntarudisha, ndarudisha,
Anarudisha.
Na wewe utaanza kusema ukweli?
Na mwambie arudishe, nimekubali.
Umekubali? Hii story yote ulikuwa unaijua?
Atarudisha, sasa ashakubali atarudisha.
Sasa angalia venye mnajitakia.
Daktari, tunarudisha vitu. Amekubali anarudisha.
Anarudisha?
Anarudisha.
So mtaandamana na yeye?
Tunaenda analeta.
Kwanza wanafaa kwenda hivi.
Tunaenda analeta.
Wanafaa kwenda hivi.
Tunaenda analeta. Analeta. Tunaenda analeta. Analeta.
Maadhi utaleta?
Ntaleta, ntaleta.
Uko sure?
Ntaleta.
Daktari.
Na kiburi ilikuwa hapa.
Kuna mtu alinipigia simu juzi huko Uganda, akaniambia kuna mtu anamsumbua. Unajua kitu nilifanya, nilipeana tu command nikiwa huku.
Amekubali.
Huyo mtu alijikuna siku mzima mpaka nikapigiwa simu, huyu mtu anakufa, ndo nikasimamisha yeye. Unajua walikuwa wananitania tu, wanadhani hapa tumekuja kufanya mchezo.
Ongea na daktari.
Na hiyo ndo adabu, na hiyo ndo malipo ya madharau ndogo ndogo.
Tafadhali nini wewe?
Ni sawa sawa. So unaona aje Stacy? Waende?
Waende but wakiwa katika hali hii.
Oh, waende wakijikuna.
Eh.
Oh, ni sawa daktari.
Unajua ni yeye bado ako na command za waamuru waende.
Ni sawa. Ashawaamuru wameenda. Daktari kazi ni safi.
Kazi yangu, watu wenye nimefanyia kazi wote wanabakianga wakiwa wameshukuru. Hata wengine wananiita mahali wanachinja mbuzi mpaka tuko nakula.
Na mimi sijai, hakuna mtu yoyote ambaye na namaliza kazi kama hajaridhika. Na kuhakikishia kwamba Stacy atarudi kazi kama kila kitu chake kimerudi.
Amen.
Na najua wewe ndio unaweza shuhudia kazi yangu zote zenye nimefanyia. Watu wote tumekutana nao tukiwa pamoja. Wote wameenda wakiwa wameshukuru sana. Na bila shaka hao wanaenda kuleta hiyo karatasi sahi sahi. Wacha tu wape muda na tuwasubiri. Wanakuja.
Ni sawa sawa. Umeona Mato sasa angalia.
Nimefurahi sana sana sana. Aya, asante sana daktari. Kwa kazi yako nzuri.
Sasa mnaona?
Unafurahi madhanga kuwa hivyo.
Nimefurahi.
Nilisharudisha mimi sawa, niliwakataza.
Mato. Ndio big bro.
Mimi niliwaambia warudishe wakakataa. Stacy hata unaona tuliwaambia warudishe wakakataa.
Wewe na nani?
Sasa una nini tena jua? Tunaweza ongea.
Ni sawa tu basi.
Hakuna kuongea.
Acha tungojee hao wenye wameendea, si ndio daktari?
Wacha.